إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، ليظهره على الدين كله وكفى بالله حسيبا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها المسلمون، أوصانا الله تعالى في كتابه وصية جامعة، قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. وعد الله تعالى المتقين جنات تجري من تحتها الأنهار. يقول الله تبارك وتعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وبعد، أمة الإسلام، يقول الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول أيضا عز من قائل: كل نفس ذائقة الموت لكل أجل كتاب. ويقول الله تبارك وتعالى: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ويقول أيضا جل شأنه: إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. أيها المسلمون، uhakika ambao hauna shaka kwa kila mwanadamu ni kwamba siku moja yeye ataiacha hii dunia. Huu ni uhakika ambao kwamba hamna mtu ambaye hana shaka. Kila mmoja anaamini ya kwamba itafikia wakati atatoweka katika dunia hii. Fikra zetu tu za kutafakari ni wapi tuelekea baada ya kufa kwetu, lakini kila mmoja anaamini ya kwamba itafikia siku yeye pia ataitwa ni marehemu fulani. Itafikia hata marehemu itaisha, hajulikani. Almaut, maut. Allah tabaraka wa taala asema kullu nafsin dha'iqatul maut. Aya kila siku mafasiriwa na makhatibu, kila nafsi itaonja umauti, likulli ajalin kitab, kila kiumbe katika dunia hii kina muda wake maalum wa kuishi. Allah tabaraka wa taala asema ndani ya Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah, kila nafsi itaonja umauti na nyinyi mtakuja kulipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar Wa udkhila aljannata faqad faz, yule ambaye kwamba atalindwa na kuokolewa na moto wa Jahannam, kisha baada ya hapo akaingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, huyo ndio ambaye kwamba amefaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Ibadallah, haya ni mauti ambayo kwamba kila mmoja wetu atapita katika njia hii. Almautu kasun wa kullu wahid minna sharibuhu, mauti ni kinywaji na kila mmoja wetu ataonja hiki kinywaji cha mauti. Allah tabaraka wa taala ameelezea hali za watu wanapokuwa wanatoweka ndani ya dunia hii, hali za watu waumini na hali za watu ambao kwamba ni makafir. Allah tabaraka wa taala asema katika sura Qaf, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wajaat sakratul maut bil haqq, wajaat sakratul maut bil haqq, dhalika ma kunta minhu tahid, ونفخ في الصور، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، لقد كنت في غفلة من هذا، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. كل نفس ذائقة الموت, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti. Wajaat sakratul maut bilhaq, na kitakuja kile kilevi cha mauti kwa haki kabisa. Hali ya sakaratul maut itamfikia mwanadamu kwa haki kabisa. Dhalika ma kunta minhu tahid, hilo ndio jambo ambalo mwanadamu alikuwa akilikwepa kwepa. Dhalika ma kunta minhu tahid, hilo ndio jambo ambalo mwanadamu alikuwa akilikwepa kwepa sana, akisikia sehemu fulani kuna balaa apita barabara nyingine. Wanufikha fi suri dhalika yawm alwa'id, na litapulizwa baragumu. Hiyo ni siku ya waidi wa Allah tabaraka wa taala. Allah ndani ya Qur'an ametuelezea hali za watu wanapokuwa wanakata roho na wanatoweka duniani katika shida ya sakaratul maut. Na mtume wetu Muhammad katika hadithi ambayo anaipokea Imamu Ahmad, kadhalika Imamu Al-Hakim, hadithi ambayo kwamba anaisahihisha Imamu Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala. Tukianza na aya ya Allah tabaraka wa taala alipokuwa akielezea hali za watu wanapokuwa wanatoweka katika hii dunia, katika hali za ajabu zaidi, sababu watowekaji wa dunia hii wako aina mbili, imma awe ni muumini ama awe mtu ambaye kwamba si muumini. Hizi ni hali ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala atuelezea ndani ya Qur'an. Allah anasema walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tumemuumba mwanadamu na tunajua ni kitu gani ambacho kwamba chamtia wasiwasi mwanadamu, na sisi tuko karibu naye kuliko hata mishipa yake. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam Atuelezea katika hadithi hii ambayo ameipokea Imamu Al-Hakim, kadhalika Imamu Ahmad alayhim rahmatullahi ta'ala. Atuambia mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, innal abda almu'min, hakika ya mja mu'mini, idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah nazala ilayhi min as-sama'i malaika, hakika mwanadamu muumini anapokuwa katika hali ya kutoweka katika hii dunia, huyo ni muumini huyu, wanateremka kwake malaika, malaika ambao kwamba baidul wujuh, nyuso zao ni nyeupe sana, kaanna wujuhuhum shams, kama kwamba nyuso zao ni jua, nyuso zao ni nzuri nyeupe. Ma'ahum kafanun min akfani aljanna, wakiwa wako na kafani sanda ambazo kwamba wametoka nazo peponi, kadhalika wakiwa na manukato ambayo kwamba wametoka nayo peponi. Kisha wanakuja kwa mtu ambaye kwamba ni muumini, hatta yajlisu minhu madda albasar, mpaka wanakaa katika upeo wa macho yake. Yule mwanadamu ambaye kwamba amekaa pale katika hali ya sakaratul maut, anakuwa anawaona wale watu. Ndipo Allah tabaraka wa taala akatuambia ndani ya Qur'an katika suratul Waqi'a, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, falawla idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Fa amma in kana min al-muqarrabin farawhun wa rayhan. Fa amma in kana min al-muqarrabin, ndio huyu muumini ambao Allah tabaraka wa taala amewaelezea, fa amma in kana min al-muqarrabin farawhun wa rayhan wa jannatu na'im. Hawa ndio ambao kwamba mtume wetu anatuelezea ndani ya hii hadithi kwamba muumini akiwa katika hii hali ya kutolewa roho yake, waja malaika wakiwa na mavazi mazuri sana, wakiwa na sanda nzuri sana, sanda nyeupe zinazonukia vizuri kabisa. Kisha wakifika wanamkalisha yule maiti, muda ambao kwamba sisi hatuwaoni, lakini yeye anawaona. Sisi hatuwaoni, lakini Allah tabaraka wa taala ile hali ameificha ni siri baina yake na baina ya yule mja. Ndipo hapo mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi akatuelezea zile sifa za watu ambao wanachukia kufa na wale watu ambao kwamba wanafurahia kufa. Miongoni mwa watu ambao kwamba wanachukia kufa ni waumini. Waumini miongoni mwa watu ambao kwamba wanafurahia kufa ni waumini. Haina maana ya kwamba wanafurahia kufa hamna hofu tabii, hofu iko, lakini ni pale ambapo kwamba hawa malaika watapokuja na kuanza kuwapatia bishara za aina mbalimbali, mpaka yule muumini anatamani sasa roho yake itoke, kisha akakutane na radhi za Mola wake. Ndipo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasalamu alayhi akatuambia huyu mtu anaonyeshwa neema zilizoko peponi alizoandaliwa, yuatamani kufa muda ule, yatolewa roho yake akiwa atamani kukutana na Mola wake. Ama al-kafir ambaye kwamba tutakuja kumuona yeye hata tamani kitu hicho, baada ya kuwa tayari aishaonyeshwa adhabu zake. Maelezo haya mtume wetu akatueleza, hawa malaika wakifika wataiamuru roho ya muumini huyo itoke pole pole, roho hiyo itatolewa na kisha malaika watamchukua na kuiweka katika zile sanda nyeupe Na kisha wataenda nayo mpaka katika mbingu ya kwanza, watabisha hodi katika mbingu ya kwanza, wataulizwa ni nani huyu mwenye harufu nzuri, ni nani huyu? Wataambiwa huyu ni mtu fulani bin fulani bin fulani, majina yake yatatajwa kwa uzuri sana. Kisha itafunguliwa mbingu ya kwanza, atapitishwa huyo mja mwema, atakutana na malaika katika mbingu ile, watamsindikiza pia mpaka roho yake itafika katika mbingu ya saba. Ikifika roho yake katika mbingu ya saba, sasa Allah tabaraka wa taala ataiamuru roho ile irudi tena chini kwa yule mja, muda ambao kwamba sisi tayari tumeshafanya mazingira ya kumsitiri ndugu yetu, tushamsalia. Sasa tumpeleka makaburini na roho yake yarudi, ashituka na roho yake isharudi. Baada ya kurudi roho yake, watakuja malaika wawili ambao ni Munkar wa Nakir, wataanza kumuuliza maswali, man rabbuk, maswali ambayo kwamba sisi tunayajua ndani ya tauhid, na muumini atayajibu haya maswali yote. Kisha Allah tabaraka wa taala akamwambia, haya mtandikieni mtandiko moja kwa moja aone vitu vya peponi na neema za peponi waziona. Huyu mja hapa atamuomba Allah tabaraka wa taala la ya kwamba kiama kimesimama. Ndugu zetu wema ambao kwamba tumewazika makaburini, saa hiyo watamani kiama kisimame, muda ambao kwamba sisi bado hatujapata uhakika huo, bado hatuna uhakika huo, wala hatutamani kiama kisimame. Yule mja ataomba, ya Rabb aqim saa, simamisha kiama basi nikakutane na haya malipo yangu. Allah tabaraka wa taala atamletea amali zake njema zikiwa katika sura ya mtu ambaye kwamba anapendeza mandhari yake, amevaa vizuri, ananukia. Atamuuliza, wewe ni nani? Anamwambia, ana amaluka salih, mimi ni matendo yako mema. Allahumma ij'alna min al-mu'minin alladhina la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wa المسلمين. الحمد لله رب العالمين البر الرحيم يحب عباده الذاكرين، واشهد ان لا اله الا الله الصالحين، واشهد ان محمدا خاتم الانبياء والمرسلين. يقول الله تبارك وتعالى بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ويقول أيضا جل ويقول أيضا عز من قائل: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Muhammad ndani ya hadithi ya leo anatueleza akiwa mja huyu mwovu, watakuja malaika wakiwa na sura mbaya sana, wakiwa na sanda ambazo kwamba zina harufu mbaya sana. Wakifika wataanza kumpiga kama anavyoelezea Allah tabaraka wa taala: walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum, pale watu waliokufuru wanapokuwa wanatolewa roho zao na malaika, malaika wazipiga nyuso zao, ama hawa watu wenyewe pia wanajiadhibu nyuso zao. Wadhuqu adhab alhariq, chukueni onjeni adhabu iumizayo sana. Haya ni mambo ambayo kwamba mimma kuntum tastahzi'una fil ardi bighayri al-haqq wa bima kuntum tamrahun, mambo ambayo kwamba mlikuwa mkiyatilia istihzaa katika ulimwengu wa Allah tabaraka wa taala na mkiyachezea shere. Sasa makafiri na watu waovu pale ambapo kwamba watakuwa wanatolewa roho zao watakuwa wanalalamika sana. Ndio Mtume akatwambia watakuja kadhalika malaika wakiwa katika sura mbaya kabisa, wanakuja kukutana na huyo mja mwovu, wanaitoa roho yake, kisha wakishaitoa roho yake wanaing'oa kabisa katika mwili wake kwa mtungu na maumivu wanayasikia makali sana, maumivu ya sakaratul maut Maliwazo ambayo kwamba walikuwa wamepatiwa mpaka wanaona uchungu wa mauti si lolote si chochote, lakini uchungu wa mauti kila mmoja anaupata. Mtume wetu Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi kadhalika alipokuwa ikitolewa roho yake alikuwa akisema wallahi inna lilmauti sakarat, kama ilivyokuwa katika riwaya ya Bukhari, inna lilmauti sakarat. Fatima radhiallahu ta'ala anha amekaa pembeni, anamtizama baba yake, anaona mama yake anapopitia hali ya kutolewa roho, asema wa karba, wa karba, baba yangu, maumivu anayopata baba yangu. Mtume anamwambia binti yangu, la karba li abiki ba'da al-yawm, baba yako hatapata tena maumivu baada ya siku ya leo. Falidhalika maumivu kila mmoja anayapata maumivu ya sakaratul maut, lakini kama wanavyoelezea ulama al-adilla anna shiddatul maut 'inda al-mu'min kafaratun li sayyi'ati wa rif'atun fi darajati. Ugumu na shida anayopata muumini wakati anatolewa roho yake, hiyo inakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Mwajua hadithi ya Mtume anatuambia ma yusibu almuslimu bin nasab wala wasab wala hammin wala adha wala ghammin hatta shawkatu yushaquha illa kaffara Allahu biha min khataaya. Muumini hafikiwi na matatizo yoyote na ugumu wowote, hata mwiba tu ukimchoma katika mwili wake, Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi yake. Falidhalika shida sakaratul maut kwa waumini ni kusamehewa madhambi yao, na waumini nao pia wanapata uchungu wa sakaratul maut, lakini maliwazo ni makubwa zaidi, itafikia mpaka ule uchungu wanakuwa wanawasi sababu ya maliwazo, lakini uchungu uko pale pale. Ama kafir wao ndio kwamba watakuwa wanapata matatizo, wanapata adhabu kali, sababu wao waliamua kujiweka mbali na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Huyo mtu kafir roho yake itakombolewa kwa nguvu katika mwili wake, malaika wataichukua ile roho na wataenda nayo mpaka katika mbingu ya kwanza. Wataulizwa, mmekuja na nini? Mbona hii harufu ni mbaya sana? Ni nani huyu? Watamtaja majina yake maovu ambayo kwamba alikuwa akijulikana nayo katika ulimwengu wa dunia. Kisha roho yake itarudi mbinguni. Roho ya Allah tabaraka wa taala, roho ya mwanadamu huyu kafiri haiwezi kufunguliwa mbingu ya Allah tabaraka wa taala. Mbingu haiwezi kukubali kufunguka ingie roho ya mtu huyu mwovu ikiwa na harufu mbaya na hali mbaya. Roho ile itarudishwa kwa kaburi lake akiwa tayari sasa aishazikwa. Ndipo hapo watakuja Munkar wa Nakir, watakuja kuanza kumuuliza maswali, man rabbuk, madha taqul fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, na maswali ambayo kwamba watamuuliza, atasema hawa la adri, mimi sifahamu wala wao. Maneno haya yatayasema mtu kafiri, lakini kadhalika wanafiki ambao kwamba wao misikitini wana tu geresha kuwaelimisha watu, amali zao zote wazifanya na dini ya watu, wanaficha ukafiri katika vifua vyao, wanadhihirisha Uislamu. Hawa nao pia wataingia katika hadithi, watalalamika, wasema ya Mola, hatufahamu, nimesikia tu ni watu wasema kadhaa, nimesema ma daraita wala talaita, hukujua wewe wala hukutafuta kujua. Ataanza kuadhibiwa mtu huyu na atafunguliwa pazia kuona adhabu yake ya Kiyama. Aadhana Allahu minha, ataona adhabu yake ya yaum Kiyama, adhabu ya Jahannam. Ndipo Allah tabaraka wa taala anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, asubuhi na jioni kuona moto wao ule. Ndipo hapo mtu kafir atatamani kiyama kisimame. Atakuja mtu akiwa na mazingira mabaya sana, akiwa yuanguka vibaya sana, kisha atamwambia wewe ni nani? Akamwambia ana amaluka asayyi, mimi ndio matendo yako mabaya, mimi ndio matendo yako mabaya ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya ulipokuwa duniani. Ibadallah, hii ndiyo hali ya hawa waja.
Wa imma nar, imma peponi ama motoni. Ukiwa ni muumini wewe utaenda peponi, ukiwa ni kafir wewe utaenda motoni. Ndio hapa tamalizia na maneno ya Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala. Imam al-Muzani mwanafunzi wake anaingia kwa Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala. Imam Shafi'i akiwa katika hali ya sakaratul maut, hali yake ya kuelekea katika kuiaga dunia, amwambia ya Aba Abdillah, kaifa asbaht, ewe Abu Abdillah, umeamkaje Abu Abdillah? Asema la arani illa mayita, asbahtu lidunya mufariqa wa lisui amali munaqiya, fala adri anafsi tasiru ila aljannati fauhanniha au ila an-nari fau'azziha. Asema sioni mimi nafsi yangu, ila naona mimi ni mtu, mimi leo natoweka katika hii dunia, nimeamka nikiwa ni mwenye kufarikiana na hii dunia, na matendo yangu maovu naenda kukutana nayo, sijui nafsi yangu yaenda peponi ama yaenda motoni. Kama yaenda peponi naipongeza, lakini kama yaenda motoni basi nianze kufanyia maombolezo nafsi yangu hivi sasa. Falidhalika, moyo wako na nafsi yako anza kuitizama hivi sasa katika hizi sifa, wewe utakuwa upande gani? Utakuwa katika sifa za waumini ama katika sifa za watu ambao kwamba watakuwa ni makafiri? Hakadha, hivi ndivyo walivyokuwa wema, wakitizama nafsi zao na wakijipima nafsi zao, wakikithirisha sana kutaja hii hali, kwa sababu walikuwa waogopa huko waelekea. Na muumini daima anapokumbuka kufa, basi atakuwa anafanya mambo yake kwa uoni mkubwa sana. Haina maana ya kwamba ukikumbuka kufa sasa usikusanye mali za dunia ama usifanye vitu vizuri duniani. La, walikuwepo waja wema walikuwa na mali. Nabii Allah Suleiman alikuwa ni mfalme, alikuwa na uwezo mkubwa wa mali. Sayyidina Uthman alikuwa ni bosi mkubwa tu. Abdurrahman ibn Auf na masahaba wengine walikuwa na mali, lakini walikumbuka mauti. Ukikumbuka mauti yatakufanya wewe hata zile mali zako utazikusanya kwa misingi ya sawa, si kama vile mtu ambaye kwamba hakumbuki, yeye hatizame tu tumbo lake litakusanya nini, iwe ni mali ya yatima twende, iwe ni mali ya mjane twende, iwe ni mali ya miskini twende, hakusanyi, hatizame. Lakini ukiwa na haja kutizama ni wapi waelekea na wewe ni nani, utakuwa ni daima mutadhakkir, wewe ni mtu mwenye kukumbuka sana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rudd al-muslimina ila dinika raddan jamila. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ibadika ar-rashidin. Allahumma arham mawtana وموتى المسلمين. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وأقم الصلاة.